Uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni wakati mwingine tena ambapo tunazungumza na watu ambao hakika ungetamani kuwatazama ama kuwasikiliza kuhusiana na yale mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kila siku kwenye kazi zao za kila siku. Leo bana, tulifunga safari mpaka nyumbani ama kwenye ofisi ama sehemu ambapo timu nzima ya CHADO Film inapatikana, na nimeshazungumza na wengi, lakini this time naongea na CHEUSI, moja kati ya watu ambao wamevaa kofia kama mbili hivi ama wamebeba dhamira kama mbili tatu kwenye tamthilia hiyo ya Mission Impossible. Tunazungumza naye kuhusiana na kile kitu ambacho yeye amekifanya kwenye tamthilia hiyo. Mzee wangu, inakuwaje? Mambo yanaenda?
Kama kawaida ndugu.
Ile ile.
Fulu.
Umbea ni jadi yako ama ni kofia tu ambayo umepewa kwenye ile tamthilia?
Inaniumiza roho sana, hujui tu. Yaani hujui tu kitu ambacho kinaniumiza roho kama kuitwa mbea. Ila nitafanyaje kwa sababu tayari nishauvaa uhusika wa umbea, acha niishi nao. Ila mimi kiuhalisia sio mbea.
Wewe unaombea hata kidogo?
Yaani sio mbea, tena ni mtu ambaye friji langu linagandisha kuliko unavyofikiria wewe. Si umeelewa? Yaani hata hii interview unavyoiona mimi nitaiwekea asili.
Kwa maana kwamba
Yaani kwamba yani mimi ni mtu ambaye napenda sana usiri.
usemi.
Yeah, yani sijuagi sana kusema.
Bana, nimefanya interview leo na Nyundo TV, usemi.
Ya sisemi, simwambii mtu yoyote. Hiyo itakuwa ni siri yangu. Si umeelewa? Ila tafanyaje kwa sababu tayari husika nimeshagewa kwa kwamba mimi niwe mbea. Si umeelewa? Acha niishi humo. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu na utendea haki umbea. Kwa sababu hata comment hii zinakuja vizuri, japo wengi wanaponda ponda. Kuna watu wengine ujue wanachukulia tamthilia au series hii ni kama maisha halisi. Kuna mtu kabisa anakufuata hadi DM kabisa. Yaani anaamua tu kukutukana. Wewe kwa nini unamharibia CHADO si nini? Si umeelewa? Lakini unamwangalia yule mtu unabaki tu unacheka tu kwa sababu mpaka ameamua kucomment vile, labda huenda kweli kalitoa jambo moyoni au pengine labda kalitoa tu mdomoni, pengine kaamua tu kukutania vile, lakini ndio hivyo kakutukana. Ila utafanyaje? Unaamua kupotezea. Si umeelewa? Ila tu mimi nataka niwaambie kitu kimoja, asili yangu mimi sio mbea hata kidogo. Hatuna hiyo itikeli za nanili za umbea umbea, kwa sababu ukiangalia Wanyamwezi wengi sio wa Mbeya. Unajua mimi ni mtu wa Tabora, unajua Mnyamwezi. Si umeelewa? Kwa hiyo asili yetu sisi sio watu wa Mbeya Mbeya sana. Kitu hicho hakipo, ila ni watu ambao tunapenda sana kazi. Yaani mimi ukinipa kazi aina yoyote bro, mimi nafanya.
Unasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Yes, yeah, ndo maana yake, yani mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Mimi nipe kazi aina yoyote mimi nafanya. Mimi sichagui kazi aina yoyote ile, ndo asili yangu mimi. Si umeelewa? Kwa hiyo hata Brother CHADO alipoangalia katika series yake kwamba hii series kwa nini tusimfanye CHEUSI awe mbea? Siku ya kwanza ilinisumbua sumbua kiukweli, nisiwe muongo. Siku ya kwanza ilinisumbua sumbua, nilipiga piga vikona kona vyangu. Lakini episode kama mbili hivi nikaona imefika. Acha nifanyie zoezi. Si umeelewa? Mimi ni mtu ambaye napenda sana mazoezi, alafu mazoezi yangu mimi ninapofanya huwezi jua. Mimi napenda sana kufanya mazoezi ya kwenye kioo bro. Si umeelewa?
Jitazama mwenyewe.
Yaani najitizama mwenyewe, yani huko nafanya mazoezi huko najitizama kwamba hivi nikikunja sura na kueje. Si umeelewa? Yaani najitizama kabisa pale najiangalia. Yaani ndio asili yangu mimi. Kwa hivyo na bana utakuwa mbea mbea. Nikasema kwani wa mbea wako huwa wako vipi? Si umeelewa? Nikajaribu kugugo kuwacheki wa mbea wa watu wa design gani, nikaona kumbe wa mbea wanapenda sana kuongea ongea sana. Alafu wanapenda sana kejeli kejeli. Si umeelewa? Unaweza kana unamwambia jambo la serious, ile yeye analichukulia kiumbea yani. Si unajua kuna ile pigo zao zile. Yaani unamuelezea kitu, mfano kama unanielezea kitu fulani.
Oya bwana, leo labda ki design gani? Unajua mimi sio msanii kwa hiyo.
Awali fanye kama unaelezea jambo fulani lolote lile. Alafu uone wa mbea huwa watu wanasikilizeje lile jambo.
Sura shabadilika. Bwana, leo nilikuwa naongea na KIDEM JAU Najima yule. Ndio hivyo ambavyo wambea wanafanyaga.
Yaani kwanza anakuwa anakupandisha afu anakushusha afu
Labda unatembea haijawahi kukuumiza hii, kukuonyesha vidole kwa ubaya kwamba yule jamaa mbea sana yule.
Yeah, hiyo kitu ipo na watu wengi wanaongea hivyo kwamba nikipita tu CHEUSI mbea, CHEUSI mbea. Sometimes inanipa furaha, sometimes kuna mtu anaitamka yani kutoka moyoni. So mnaelewa? Yaani anasema huyu jamani mbea. Yaani anaivuta kabisa, huyu jamani mbea. La, hapa kuna sema la mshikaji kweli kazamilia. Ila utafanyaje kwa sababu pia ni kazi. Ila ninachoshukuru Mwenyezi Mungu niseme tu ule ukweli, nisiwe muongo. Sawa. Yaani katika sehemu zote nimepita pita katika kazi yangu ya sanaa, kiukweli hii tamthilia imenibamba, mimi mwenyewe naipenda binafsi. Yaani ukiachia tu mbali kushoot, yaani naipenda hii tamthilia.
Yaani ndo kitu ambacho, yani ndo key, tuseme ndo key ya maisha yangu. So unajua anasemaga ukimpiga chura teke unamuongeza safari eh? Basi na mimi ndo kama key ya kufika sehemu. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi naipenda kuliko unavyofikiria wewe.
Hivi unaumizwa kiasi gani kuona CHADO na Najma wana mahusiano?
Mimi hiyo kitu inanikera. Inanikera kwa sababu moja. Mdogo wangu wa kike aliachishwa shule. So umeelewa, akapewa ujauzito akiwa yuko form 2, akaacha masomo. Kwa hiyo kuna muda sometime ninapokuwa na shoot ile scene kwamba bwana namuona CHADO anahangaika na Najma. Kuna muda sometime inatoka moyoni ujue. Yaani naumia kweli kwa sababu hata ukitizama ukiangalia jinsi ninavyoongea inatoka moyoni. Ila kwa mtu wa kawaida kama una D2 huwezi kuniona. Si umeelewa? Ila mwenye D2 anajua kabisa ule mtu kitu anachokiongea kinatoka moyoni. Si umeelewa? Yaani nachukia sana watu ambao wanawakatisha wanafunzi masomo. Yaani nachukia sana. Si umeelewa hicho kitu eh? Kwa hiyo huwa inaniuma sana. Ndio maana waga nazidi sana kumwambia CHADO, bana vipi bwanangu? Watoto 2000 wanakupa faida gani mwanangu kicha wangu? Kwani tusifanye jambo fulani hivi na hivi jambo likaenda? Kwa nini utembee tembee na watoto? Yaani huwa natoa moyoni. Yaani nikisema natoa moyoni, amini bro. Si umeelewa hicho kitu eh? Yeah, kwa hiyo kinaniumiza sana bro.
Ungepewa nafasi labda umchagulie mwanamke mwanaume nani Najma kati ya CHADO na Bonge, yupi ambaye unahisi angestahiki kuwa na Najma?
Ambaye angestahili kuwa na Najma. Hapo unajua nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Leo umenikuta nipo vizuri ila nitakujibu. Na hii ni siri ambayo nataka wewe uibebe.
Nipe siri gani?
Si umeelewa? Hii ni siri. Mimi bwana katika wajamaa watatu
Ambaye nani nani hapo?
ambaye ni CHADO, Bonge na Baga.
CHADO, Bonge, Baga.
Hamna, kwa sababu kuna mtu namuweza. Kuna mtu namuweza. Tumeona anajua yule hata nisumbua. Kwa bora yule Najma angekuwa na Bonge. Tumeelewa? Yaani mimi wakipitishwa mapenzi yao mimi nabariki kabisa. Na ndoa nitachangia hata milioni 5 akitaka. Mimi nitajitahidi naingilia kuna kulu nipate hata milioni.
Kumweza na Bonge kuwa na Najma kuna uhusiano nini hapa au kumwezaje?
Okay, sawa. Unajua CHADO ni mbabe babe. Si umeelewa? Alafu na mimi na watu wa babe wabebe tofauti. Bro, mimi sipendi sana kupigwa pigwa. Si umeelewa hicho kitu eh? Haya, ukimtoa CHADO, ukimleta Baga. Hasa Baga wewe tayari kaishakuwa teja. Hata kama usela ule kaukalia kweli, usela hatari. Umeshakuwa teja tayari, wewe sio msela tena. Si umeelewa hicho kitu eh? Hasa Bonge unajua kwanza ananisikiliza mimi. Si umeelewa? Alafu Bonge sio mbabe. Kwa Bonge akiwa na Najma itakaa good sana. Maana tawa maintain vizuri wale, hawataniumiza kichwa.
Unaelekeza.
Itakuwa nawaelekeza jamani, maisha yako hivi, piteni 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 hivi ya. Yeah.
Malalamiko kwenye comment wengi wamekuwa na uhusiano na swala la muda. Yaani episode zenu zinakuwa fupi, dakika 20, 18. Hii unaionaje wewe? Ni sahihi watu kulalamika wala tamani wengine wawe dakika 50, lisali moja, ama unaionaje?
Ni sahihi kwa upande wa pili kusema ni sahihi kulalamika kwa sababu wao ndio wanaitizama, wanajua utamu wake, si umeelewa? Na wanasemaga kwamba mtu ukimkatiza kunywa maji huwa kuna kitu kinauma, yani nafsi inauma. Si umeelewa? Lakini tu jambo ambalo tunataka kuambia mashabiki wa CHADO Master Film, mashabiki wote wa Mission Impossible, tutawaandalia hata dakika 30, hata lisaa zima. Na hiyo kitu ndio tupo katika process ya mpango huo. Maana before wakati inaanza kuruka Mission Impossible huwa tunasema kwamba ni kama tulikuwa tunajaribia, umeelewa, kuona je hii Mission Impossible itapokelewa vipi. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu, wadau wameipokea vizuri, wanaifuatilia vizuri, na hakuna kitu ambacho nataka niwaambie mashabiki wote wa Mission Impossible, wasizani kwamba sisi hatusomi komenti zao. Yaani tunapitia komenti moja baada ya nyingine. Yaani tunatenga muda tunachambua komenti moja moja. Si umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo swala la comment kwamba dakika ni chache, hilo jambo tunalifanyia kazi. Inshallah episode zijazo tutaongeza, tutazidi kuongeza kuongeza mpaka tutafikia lisali zima. Yeah. Kwa hiyo ni wao tu kuendelea kufanyaje?
Kwa hiyo
Kufuatilia na kuendelea kutizama. Wataona zaidi na maoni yao yatafanyiwa kazi, tupo sambamba na wao.
Umesema wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasoma sana comment.
Yes, mimi ni miongoni sana wa watu ambao wanasoma sana comment.
Ulishawahi kukutana na kitu watu wanajiuliza babake Ngwengwe ni nani?
Ya, hilo swali huwa lipo sana.
Wanamtaja CHADO, wanamtaja Baga, wengine wanamtaja Dadi. Wewe kwa hawa watatu ukiwaangalia, nani huenda akawa yeye ndo muhusika kwa yule mtoto?
Mimi niseme tu kwamba jambo moja ambalo hawalifahamu. Sawa. Kwa mtu anaye comment kwamba CHADO ndo mtoto wake Ngwengwe, au atakuwa kama vile hawajaona vizuri, kwa sababu huyo huyo mama Ngwengwe hamjui CHADO. Kwamba anataka kuniambia mama Ngwengwe yeye anamjua CHADO kwa jina lingine tofauti na CHADO.
Ndio hicho ninachohisi mimi sasa.
Ndio hicho unachohisi wewe? Basi na mimi nitakuwa nahisi hivyo hivyo. Si umeelewa? Kwa hiyo tukimtoa CHADO, haya tumlete mzee wa misumari. Kwamba sawa, eti mzee wa misumari ndio awe baba Ngwengwe. Ikiwa tayari nanili mama Ngwengwe mzee wa misumari anamjua. Sasa waliweka siri gani kama wewe sio mwanao au awe mwanao? Kwani wameweka siri?
Labda kuna mambo ambayo watu tumefichwa kwa watazamaji.
Hapana. Hakuna mtu mwenye mtoto pale. Ngwengwe hana baba. Before mimi nimeanza kumfahamu Ngwengwe akija kimaskani, ni mimi kama jinsi ulikuwa unafuatilia wewe. Ulikuwa unaona kabisa mimi nakemea kama sitaki kumuona hata Ngwengwe hapa.
Nini hapa?
Umefuata nini wewe, mamako ameshakukataza kucheza na sisi unakuja kufuata kutafuta. Ulikuwa unaona mwenyewe. Ina maana kwamba najua kabisa mtoto, si umeelewa? Mama yake ndio ninayemfahamu ila sio baba. Kwa hiyo na mimi pengine niko kwenye pazia sijui.
Watu tumefichwa pale.
Na mimi labda nimefichwa na mimi sijui.
Mwandishi kafanikiwa.
Mwandishi makini. Yeah. Yaani mwandishi ana degree.
Kama kuna vitu ambavyo mimi natamani nivijue, babake Ngwengwe nimjue.
Tuseme tu endelea kufuatilia Mission Impossible, na mimi pia naendelea kufuatilia Mission Impossible, na mimi natamani sana nimfahamu kama unavyotamani wewe. Yeah.
Kweli?
Ni kweli, kwa sababu dogo anakuja tu maskani, mama yake namfahamu, babake simjui. Hiyo bado haimanti kwangu. Si umeelewa? Kwa hiyo nataka natamani mimi pia nimfahamu baba yake, sio mama yake tu, japo mama yake mimi anakuja ananiletea timbuli timbuli moja mbili tatu. Nataka nimjue na faza naye ndo wale wale. Faza naye anauza gongo au faza naye vipi? Au faza ni mkulima? Natamani na mimi nimfahamu lakini simjui. Sijafanikiwa kumuona.
Wale wanaosema kwamba huenda akawa CHEUSI ndio baba Ngwengwe.
Hao ndio wanapenda kunitunukia mishangazi.
Ndio vitu vyako.
Ndio vitu vyangu. Uendelee tu kucomment. Uende ikawa kweli bwana, sijui. Sijui mie.
Ile siku kwamba mnapigana kumbe unampiga mzazi mwenzako.
Umeona, kumbe napiga mshangazi wangu mimi nikaenda jela bure. Alafu baadaye kaanza kujutia, hapana bwana. Sio kitu kizuri bwana ndugu yangu kumpiga mshangazi.
Lakini ikitokea ndo kweli mama Ngwengwe akaamua akutunuku, imekaje?
Kama fimbo ya Musa tu.
Maana yake nini?
Fimbo hujui fimbo ya Musa ilisambaratisha nini? Bahari baba. Wewe hujui. Au hujamwona Musa alivyochapa bahari ikasambaa ikapatikana njia. Sasa mimi nitakwama wapi? Humo humo naishi naye.
Utampokea Ngwengwe kama mwanao?
Tena tamlea vizuri. Tamfundisha fulani fulani maadili fulani ya kukaa na watu wa Mbeya wanavyokaa nao. Si umeelewa? Maana yule dogo sitaki kwanza awe Mbeya, sitaki awe muhuni. Yeye tamtafutia kazi ya kufanya. Yeah.
Wewe kazi unayo?
Je, mimi kazi nazo mimi. Mimi siishiwi. Yani mimi kila panapokucha mimi siishiwi kazi. Yeah. Na kama sasa hivi unavyoona mwenyewe. Nipo kwenye unaona kabisa mwenyewe kwamba tulipopigwa tukio. Si uliangalia mwenyewe? CHADO alipotupiga tukio lile.
Mwishoni mwishoni.
Mwishoni mwishoni ile alitupiga tukio. Nikasema bonge. Hapa tumeshaambiwa tupeleke laki. Tunafanyaje? Nikasema plan B ipo. Mimi siishiwagi matukio.
Anakosa hela mtaani.
Allah, kumbe nini sasa? Utatoa hela taka, utatoa hela ulinzi. Alafu tunaweka kati, tunalipa deni, maisha mengine yanaendelea.
Kwa Ngwengwe ataishi vizuri.
Ya, Ngwengwe yani mimi nampokea.
Soma vizuri.
Nampokea. Ya, hivyo tu. Wala hamna tatizo lingine. Yeah.
Kukuza gongo kwa mama Ngwengwe kuna kukata ama ndo maisha ya kawaida?
Kuuza gongo ndugu yangu ni kazi mojawapo. Maana ukiangalia hata kuna viongozi wapo serikalini mama zao walikuwa wanauza gongo wakawasomesha.
Dhambi hizo.
Ya, sio dhambi, huo ni ukweli uhalisia. Mi bro mtu wa kijijini bro. Yaani mimi ukiniambia habari ya gongo gongo mimi naona. Si umeelewa? Yaani mimi naona. Si umeelewa? Mimi mwenyewe pia umomo nimepitia umomo. Ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida kuuza gongo, ni kazi.
Kawaida.
Hiyo ni kazi. Kwani ukianza gongo kesho yake bia, kesho kutwa grocery, mara bar. Alafu unajiuliza mtu alikuwa anauza gongo leo na bar. Ya ni kazi hiyo bro. Ya ni plan ya maisha.
Hamna shida yote.
Hakuna shida yoyote. Hiyo ni plan ya maisha bro. Oh.
Sawa, zungumza lolote basi na mashabiki zako, watu ambao wanampenda CHEUSI. Unajua sio wote ambao wakupendi. CHADO alikuita pale, umekuwa bado utakumbuka. Unakumbuka kipindi kile? Taarifa gani iliyokuvujisha?
Kwanza mashabiki zangu, kwa majina naitwa Hamisi Isa Rashidi, almaarufu Hans Pop, almaarufu CHEUSI. Yaani nina AKA za kutosha. Tunaelewa? Nawapenda sana mashabiki wote wa Mission Impossible, nawapenda sana mashabiki wote wa CHADO Master Film. Hivyo basi endelea kutizama, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa CHADO Master Film. Utazidi kuenjoy, utazidi kujifunza, maana kazi yetu sisi, tamthilia yetu sisi sio kucheka tu, hata kujifunza pia unajifunza. Inaelimisha, inaburudisha. Na uzuri wa kazi yetu sisi inatizamwa na kila rika. Haichagui rika la kuitizama. Uwe mtoto, uwe mkubwa, uwe mtu wa kati, si uwe mzee, utaipenda Mission Impossible. Yeah.
Bwana ni CHEUSI, mmoja kati ya washiriki ambao wanapatikana kwenye tamthilia hiyo ya Mission Impossible. Tamthilia ambayo inafanya vizuri kwa sasa kunako YouTube channel ya CHADO Master Film. Mengi tumezungumza, lakini nafasi ni yako. Tuambie lolote kwenye comment hapo kuhusiana na haya ambayo tumeongea na kuhusiana na ule husika ambao CHEUSI ameuvaa. Nikwambie tu wakati ni wako, andika chochote ila tu usitukane. Kubwa zaidi nikwambie, kama ndo mara kwa kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.